Simulizi inaanza kwa kumuonyesha mzee mmoja akiwa gerezani. Amefanya nini mpaka kufikia hapo? Kisa hiki kitakuacha na funzo kubwa sana. Niombe unisikilize kwa makini mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki cha kusisimua. Karibu. Alikuwepo mzee mmoja maskini sana. Mazingira yake anayoishi na nguo alizonazo zilisadifu yaliyomo. Mzee huyu ni mlemavu wa mguu mmoja, hivyo huvaa mguu wa bandia ili kumsaidia kwenye shughuli zake za hapa na pale. Na shughuli yake kubwa ni uokotaji wa makopo, yani vitu vya plastiki. Zinapokuwa nyingi huenda kuuza, na pesa inayopatikana humsaidia kununua chakula pamoja na kununua dawa kwa ajili ya afya yake. Licha ya umaskini alionao mzee huyu, kwa kidogo anachokipata hakuacha kutoa sadaka. Wapo waliomdharau kwa muonekano wake, wengine walimtupia takataka, wengine walimwagia maji kwa makusudi tu walipomwona anapita, ili hali tu kumdhalilisha. Siku moja akiwa katika shughuli yake ya utafutaji wa vitu vya plastiki, alipata kumwona binti mdogo aliyevalia uniform za shule. Wenzake walikuwa wakinunua ice cream, ila yeye alikuwa amekaa pembeni, kwani hakuwa na pesa kununua chochote. Mzee yule baada ya kuliona lile, alifika na kusimamisha mkokoteni wake karibu na yule binti. Hakuongea sana, akachomoa shilingi 500 na kumpatia yule binti. "Haya mjukuu wangu, utanunua na wewe ice cream." Kisha akaondoka. Binti yule alibaki amezubaa kwa muda, hakuamini alichokiona. Kuangalia vizuri ni shilingi 500. Hivyo haraka haraka akaenda kununua ice cream. "Samahani kaka muuza, nisaidie ice cream tamu kushinda wote." Hakika mtoto yule alikuwa na furaha sana. Na baada ya kununua akapatiwa chenchi yake pamoja na ice cream na kuelekea nyumbani. Mzee yule anapojisikia hali tofauti huwa anatembea na vidonge vyake, humeza na kuendelea na safari. Siku moja akiwa mtaani na mkokoteni wake hana hili wala lile, ghafla alitokea mtu akiwa wangu wangu na kumpamia mzee yule. Mzee yule akadondoka mpaka chini, mkokoteni kule, mguu wake wa bandia kule. Ghafla akiwa pale chini, kuna mkoba unadondokea mikononi mwake. Na kumtizama vizuri mtu aliyempamia, anagundua ni kibaka, yani ametoka kumkwapua mtu huko. Mzee yule akaamua kuukombatia ule mkoba kwa nguvu pasina kuuachia. "Mzee, hemu achia! Achia!" Mzee yule licha hadi kupigwa hakukubali kuachia ule mkoba. Mwenzie na yule kibaka anafika na usafiri wa bodaboda na kumsihi mwenzake waondoke pale, maana kuna wananchi wanakuja na itakuwa noma. "We mzee nuksi sana wewe!" Kibaka yule akadandia pikipiki chapchapu na kukimbia eneo la tukio. Mambo hayo yote wakati yanaendelea, binti yule mdogo alikuwa akiyashuhudia kwa macho yake. Kwa sababu ya udogo wake alishindwa kufanya chochote zaidi ya kuangalia tu. Baada ya muda kidogo, wananchi wanajaa pale, akiwepo na mama aliyoibiwa mkoba wake. "Huyu mzee ni mwizi, wazee wengine bana washinda kutulia nyumbani huko, wizi tu." Huyu alisema hili, yule akasema lile, kama ilivyo kawaida ya binadamu. Maaskari wanafika pale na kumfunga pingu mzee yule na kumtia mbaroni. Hii ndio ile Waswahili wanasema mkamatwa na ngozi ndiyo mwizi wa ng'ombe, ila mimi na wewe tunajua kabisa mzee huyu sio mwizi. Mzee yule akawekwa lock up, licha ya kujitetea sana kwamba sio mwizi, lakini hakuna hata mmoja aliyemwamini. Maskini ya Mungu, nani atakayemwokoa na kikombe hiki? Siku moja binti yule aliyoshuhudia tukio akiwa nyumbani, kuna taarifa ya habari ilikuwa ikiendelea kurushwa kwenye TV. Ilimfanya airishe sehemu anapokwenda na kubaki kuangalia TV. Habari kwa ufupi, mzee mmoja akutanika na mkoba wa wizi na kutiwa mbaroni. Mr. Movie ana habari zaidi. Nikiripoti kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, mzee mmoja akutanika na mkoba wa wizi, na hii ni baada ya mwenye mkoba kuthibitisha jambo hilo. Polisi wamechukua jukumu la kumtia mbaroni, huku uchunguzi zaidi ukiendelea ili kubaini kama kweli anahusika na tuhuma hiyo. Kwa yeyote mwenye ushahidi awasiliane na kituo cha polisi kwa nambari ya 1676. Ni mimi Mr. Movie wa ITV. Binti yule mdogo roho ya imani ikamuingia, akaona ni muda sahihi sasa wa yeye kulipa fadhila. Akaingiza mkono mfukoni na kuna kitu anatoka nacho. Oh, ilikuwa ni cheche aliyobakiza kwenye pesa aliyopewa na mzee yule kununulia ice cream. Haraka haraka binti yule akakimbia mpaka kwenye kibanda cha simu, akaweka kichele kile na kuanza kupiga ile namba 1676 na kuanza kutoa ushahidi.
Alo, mimi ni mtoto aliyeshuhudia tukio lote. Mzee yule sio mwizi, bali yeye ndio aliokoa mkoba ule kutoka kwa wezi.
Wezi walijaribu hadi kumpiga, ila mzee yule hakukubali kuuachia mpaka mlipofika na kumkuta barabarani akiwa ameukumbatia mkoba ule.
Wow! Kupitia ushahidi aliotoa binti yule, mzee yule akakutanika hana hatia na kuachiliwa huru. Mama aliyoibiwa mkoba wake akapata taarifa ile, hivyo akafika mpaka kituoni ili kuomba radhi na kumlipa mzee yule fadhila kama shukurani. Mama yule alikuwa ni tajiri sana, hivyo akamletea mguu mwingine wa bandia. Mzee yule alifurahi mno, hakuamini kama wema wake leo hii umekuja kumsaidia. Ile 500 aliyompatia binti yule kununua ice cream, chenchi yake ndio imetumika kutoa ushahidi wa kumnusuru kwenye kesi nzito ambayo ilikuwa haina shahidi. Mama yule hakuishia hapo, akamletea na zawadi ya baiskeli itakayomsaidia katika shughuli zake za hapa na pale. Na huu ndio unakuwa mwisho wa kisa chetu cha kusisimua. Ujumbe wa leo: kisa hiki kinatuachia funzo kuwa wema ni akiba. Mimi na wewe yatupasa tuendelee kutenda mema ili kupata malipo mema. Asante kwa kunisikiliza. Till next time, bye bye.